Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Nafahamu kwamba kuna watu wengi leo angalau tulikuwa nyumbani kwa ajili ya kusherehekea kumbukumbu za muungano wa Zanzibar na Tanganyika na imekuwa ni nzuri zaidi. Lakini sasa huu ni wakati wa Habari Clouds, ambapo tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho ulikuwa umekitarajia kukipata. Huyu ni Fausta Sarakana, yeye ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Harris Kapiga, karibu sana. Tochi inaanza kumulika Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameongoza leo Watanzania ikiwemo viongozi mbalimbali wa serikali zote mbili katika maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano lililofanyika jijini Dodoma na kusisitiza kuwa muungano huo uendelee kuimarika zaidi. Sharifa Mdeme ameandaa hii taarifa, amempatia Sofia Kesi aweze kuiwakilisha kwako.
Miaka 58 iliyopita mataifa mawili huru ya Tanganyika na Zanzibar yaliungana chini ya waasisi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume mnamo Aprili 26 ya mwaka 1964 na kuunda taifa moja la Tanzania. Dr. Mpango amesema muungano unaendelea kuimarika zaidi chini ya viongozi wote walioongoza na wanaendelea kuongoza serikali zote mbili za muungano.
Wananchi wa pande mbili wamepiga hatua kubwa na kasi ya ushirikiano imeongezeka. Wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara wa pande zote wameonyesha kuwa muungano wetu ni zaidi ya hati ya makubaliano ya muungano na orodha ya mambo ya muungano.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatumia fursa ya maadhimisho hayo kuelezea maandalizi juu ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwezi Agasti mwaka huu.
Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022 itafanyika sensa ya watu na makazi ambayo maandalizi yake yanaendelea vizuri na kufikia jana jioni tulikuwa tumeshafikia 81% ya maandalizi.
Maadhimisho hayo yameambatana na uzinduzi wa kitabu kinachoitwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Chimbuko, Misingi na Maendeleo, na kongamano la miaka 58 ya Muungano, ambapo viongozi mbalimbali wameelezea ulipotoka, ulipo na unapoelekea.
Bila mapinduzi hayo kusingekuwa na muungano. Chimbuko la pili, haja ya kulinda usalama wa Zanzibar baada ya mapinduzi hayo. La tatu, kulikuwa na haja ya kuimarisha udugu uliokuwepo miongoni mwa wananchi wa nchi hizi mbili.
Vyuo vikuu vingi vimekuwa vikianzishwa hasa baada ya kufanya hili jambo ni sehemu ya mambo ya muungano. Mpaka hivi sasa kwa mfano tuna vyuo vikuu zaidi ya 50 kwa Tanzania bara.
Akifungua kongamano hilo, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah amehimiza umoja, mshikamano na ushirikiano katika kuendelea kuimarisha na kulinda muungano.
Kudumisha muungano wetu, ya kushirikiana, ya kuendelea kulijenga taifa letu la Tanzania na kuwapa mashirikiano viongozi wetu wakuu wakaweza kuyatekeleza haya kwa amani na utulivu bila ya bugudha. Tusiwabugudhi viongozi wetu.
Asante sana. Baada ya kutoka Dodoma, sasa tochi ipo Dar es Salaam. Wakati uchaguzi mdogo ngazi ya mashina kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM ukiwa unaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, baadhi ya wanachama wa chama hicho kutoka kata ya Ndugumbi shina namba 4 wamepinga mchakato wa uchaguzi wa kumpata mjumbe wa mtaa wa Kiembeni. Nini kimepelekea hali hiyo? Ni kuombe tuweze kuungana na Azizi Kindamba na taarifa kamili.
Kumekucha kunako chaguzi ndogo za Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina, ambapo hapa kwenye mtaa wa Kiembeni shina namba 4 kata ya Ndugumbi, baadhi ya wananchi wameonyesha kutoridhishwa na mwenendo wa uchaguzi wa kumchagua mjumbe wa mtaa huu.
Lakini kwa uongozi wa mtaa huu wamepeleka sio kihalali, wamefanya uongozi wa kupendeleana. Alafu pili, katika mtaa huu tulikuwa tunapendelea watuletee wagombea wengine wapya, hatutaki wa zamani.
Yaani hili swala la kupiga kura hili, wengi sana hatujapiga kura.
Na waliopiga kura hapa wengi, yani wamechukuana kifamilia. Familia yangu utapiga kura, familia yangu utapiga kura. Familia hii ya Mdidi sijui, familia hii sijui ya mzee Kiponzo sijui.
Tumezungumza na mmoja kati ya wagombea ambao yeye ameshindwa kwenye uchaguzi huu, na haya ni sehemu tu ya malalamiko yake.
Uchaguzi umefanyika leo. Wale watu waliopiga siku ile kwenye lile leja ambao waliandikishwa ndio watu leo wamekataliwa. Lakini yupo bibi hapo nyuma yako amekataliwa, ni mkazi hapa. Mimi mwenyewe sikuzaliwa, nimemkuta katika mtaa huu, lakini wameambiwa sio mpiga kura. Lakini chaguzi iliyoisha alipiga kura. Wamekataliwa wanachama 28 ambao wamejiandikisha kwenye elektroniki na wana kadi zao, ni wakazi halali wa shina namba 4.
Kwenye kushindana kuna anayeshindwa na anayeshinda, na hii ni kauli ya aliyetangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi huu.
Nimewashukuru wananchi wangu, wamenirudisha tena na tutaendelea kuwa nao pamoja mimi na wenzangu wale, na zaidi hapo mimi sina mengi ya kuzungumza.
Mara baada ya sintofahamu hii, nikapata nafasi ya kumtafuta katibu wa siasa wa kata ya Ndugumbi ambaye yeye akatolea ufafanuzi mchakato huu wa uchaguzi.
Kwa hiyo nimewaandika wote nikaorodhesha 28. Katika 28 niliorodhesha wanateama na wameshalipia kadi zao. Lakini kadi zao zote zimefutwa. Hamna hata mwenye kadi ambayo ni imetolewa na mimi katibu na jina lake halali. Wote majina yamefutwa na collection food, wameandika majina mengine na wameingizwa kwenye tehama, wamelipia kadi. Lakini kadi zao sio zao, si halali zile kadi. Na katiba mimi inaniambia nitumie leja. Aliyekosa kuingia kwenye leja, basi tuchukue majina yake, tutakuja kuwaingiza kwenye awamu nyingine ya maleja, wataingia kwa sababu maleja yetu sisi yote tumeshafunga.
Ni sarakasi hizo za uchaguzi ndani ya chaguzi ndogo za ngazi ya mashina kunako Chama cha Mapinduzi CCM, chaguzi ambazo zinaendelea hivi sasa katika maeneo mbalimbali nchini. Wakati sarakasi hizi zikiendelea, tayari miongozo kutoka ngazi ya juu ya uongozi ya CCM imeshatolewa ikielekeza chaguzi zifanyike kwa kuzingatia haki, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya chama. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Ama kweli Azizi, hizo ni sarakasi. Tukitoka zetu Dar es Salaam, sasa tochi iko Arusha. Wafanyabiashara wa soko la vinyago na bidhaa mbalimbali za utalii maarufu Masai Market jijini Arusha, wao wamekuwa na matarajio makubwa ya kufanya biashara zao kwa wageni na wenyeji kuelekea uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tour inayotarajiwa kuzinduliwa rasmi Aprili 28 mwaka huu jijini humo. Taarifa ya Hababi Muhammad, Asia Matona anaisimulia.
Soko hilo la vinyago na bidhaa za utalii linatajwa kuwa chanzo kikuu cha uzalishaji na uuzaji wa bidhaa zake mbalimbali barani Afrika kwa 90% licha ya kuathiriwa kwa mzunguko wa biashara wakati wa janga la Uviko 19 duniani. Clouds TV imetembelea katika soko hilo na kuzungumza na baadhi ya wachuuzi akiwemo Ruth Mbilinyi na Judith Mchaki, kwa pamoja wanaeleza matarajio yao.
Tanzania inapaswa kuwa juu sana kiutalii, kwa sababu tuna mbuga za wanyama, kwa sababu tuna milima, kwa sababu tuna madini, lakini tumekuwa tukiona utalii umezidi kushuka siku hadi siku. Lakini kwa sasa, kwa sababu ameamua kutangaza, tuna imani Tanzania itakwenda viwango vingine kwenye utalii.
Hata mikutano yenyewe ilikuwa haiji tena Arusha, ilikuwa imeshaachwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mama kutukumbuka namna hiyo na kutangaza utalii na kwenda kwenye Royal Tour sijui kitu gani, tunamshukuru sana huyu mama. Ametukumbuka mno, kwa sababu ile kuwaelezea kwamba kuna kitu gani Tanzania, Royal Tour nini na nini, kutangazia utalii, ndio sisi tunanufaika.
Godfrey Emmanuel ni naibu katibu katika uongozi wa soko hilo, anatumia fursa hiyo kuiomba serikali ngazi ya mkoa kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa bidhaa za utalii kuonyesha bidhaa zao.
Serikali yetu ya mkoa kwanza wangechukulia hiki kitu kama kipaumbele kwa wajasiriamali, kwa maana utalii unatuhusu sisi ambao tunafanya biashara ya utalii. Kwa hiyo mgeni anaokuja hapa lazima aondoke na kitu cha utalii.
Mgeni anaenda mbugani anamuona simba, lakini hawezi kumbeba simba halisia, atabeba simba wa kinyago. Ameona chui, atabeba chui. Kwa hiyo tungepata fursa hata ya kisehemu kidogo pale ambapo utafanyika uzinduzi, serikali yetu ya mkoa ingetusaidia hilo, ingewasaidia pia wajasiriamali.
Filamu ya Tanzania The Royal Tour inatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Aprili 28 jijini Arusha katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha AICC, ambapo jumla ya watu 1000 wanatarajiwa kushiriki wakiwemo wageni, wafanyabiashara na wawekezaji wa ndani na nje ya Tanzania.
Tarehe 28 na maana leo tarehe 26, kushinda tu kesho tarehe 27, alafu kesho kutwa tutakuwa zetu Arusha pale kwenye ile Royal Tour wakati inazinduliwa na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Akija mgeni akinunua kinyago, aliuza kinyago, akinunua mchele kwa Mangi, Mangi ile biashara yake anazungusha hivyo, unakuta tumefaidika wote. Hii ni habari Clouds na sasa ni Mwanza. Serikali mkoani Mwanza imesitisha utoaji wa fedha za mikopo ya 10% ambayo huwa inatolewa na halmashauri za mkoa huo ndani ya siku 30 ili tukuweza kupisha uchunguzi baada ya kubainika ukiukwaji wa utolewaji wa fedha hizo kinyume cha kanuni na sheria za mikopo hiyo, ikiwemo upotevu wa kiasi cha shilingi bilioni 4. Taarifa ya Sara Onesmo inasimuliwa kwako na Mahija Zayumba.
Patrobas Katambi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amesema yapo mapungufu 12 yaliyokiukwa wakati wa utolewaji wa fedha hizo katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita kuanzia mwaka 2019 hadi 2021 na kusababisha upotevu wa fedha nyingi za serikali. Tume aliyoiunda kuchunguza utolewaji wa mikopo hiyo ilibaini wapo watumishi wa umma na wenye ajira walibainika kuchukua fedha hizo kinyume cha sheria na kanuni za utoaji wa mikopo hiyo, na pia ilibaini kuwepo kwa vikundi hewa zaidi ya 30.
Watumishi wa serikali ambao wametoa, ni waombe tu kwa sauti nzuri, nia nzuri, waende waeleze shilingi ngapi walizochukua na utaratibu wa kuzirudisha. Sheria inawanyima ili wazirudishe, na tufanye maboresho hayo ya kusimamia sheria.
Tume hiyo pia ilibaini uidhinishwaji wa fedha bila nyaraka za mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtendaji wa eneo husika, vikundi kukosa uthibitishwaji pamoja na vikundi kushindwa kurejesha fedha kwa kipindi husika.
Kumekuwa na utoaji wa mikopo pasipo kutoa tangazo la kutoa mikopo kinyume na kanuni namba 7 sehemu ya kwanza ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hii ya mwaka 2019, hali ambayo inaathiri suala zima la uwazi ambayo hupelekea suala la upendeleo.
Kutokana na mapungufu hayo pamoja na upotevu wa fedha za serikali, mkuu wa mkoa akasitisha utoaji wa fedha hizo ndani ya siku 30 na kutoa maagizo.
Lakini naomba nisimamishe kwa mwezi mmoja kuanzia leo hii, ndani ya siku 30 naomba nisimamishe utoaji wa mikopo kwenye halmashauri zote.
Katika kipindi hicho cha miaka mitatu, mkoa wa Mwanza ulitoa zaidi ya shilingi bilioni 8.778 kwenye vikundi vya wajasiriamali wadogo, na hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu, nusu ya fedha hiyo bado haijarejeshwa.
Baada ya kutoka Mwanza sasa ni Dodoma. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobasi Katambi amewaomba viongozi wa dini wa jimbo la Shinyanga mjini kuendelea kuliombea taifa amani. Taarifa kutoka Shinyanga inasoma kwako na Mbaruku Khan.
Patrobas Katambi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini, mbali ya ombi hilo, amewaomba viongozi wa dini wa mkoa wa Shinyanga kumwombea Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili endelee kuitumikia na kuiletea nchi maendeleo endelevu. Katambi amesema hayo wakati akishiriki futari aliyoiandaa kwa viongozi wa dini ya Kiislamu mjini humo.
Tuombeeni sana taifa letu. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana, amechukua nchi hii katika kipindi kigumu. Maneno hayawezi kukosekana na changamoto haziwezi kukosekana, lakini ndiye kiongozi wetu mkuu. Tumuombee, tumuunge mkono ili tuweze kupata maendeleo endelevu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na yajayo ni sasa. Tumsaidie rais wetu, tuwasaidie viongozi hawa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na sisi wote ambao tuko kwenye bunge na nafasi mbalimbali.
Mungu ndio Nafasi ya kila kitu. Mataifa ambayo yamemweka Mungu mbele ndiyo yanayoiongoza dunia, na mwenye siri ya mambo yote ni Mungu mwenyewe. Mwenye siri ya uumbaji ni Mungu mwenyewe. Na mataifa yenye maendeleo kuliko mataifa mengine sio kwa sababu ya rasilimali, ni kwa sababu ya jambo la kwanza moja, wamemtanguliza Mungu.
Kwa upande wake, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga Ismail Habib amemshukuru Katambi kwa kuandaa futari na kujumuika na viongozi hao wa dini ya Kiislamu hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa hapana jaza ya kumlipa yoyote ambaye anayekufanyieni wema isipokuwa nyinyi mmlipe wema mfano wake. Na sisi sote ambao tuliopata fursa hii ya kuhudhuria katika futari hii, sisi hatuna jaza ya kumlipa, na kadri ya haja zake ampe kila la kheri.
Hafla hiyo ya iftari pia imehudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sofia Mjema, viongozi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Shinyanga pamoja na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini katika wilaya hiyo.
Baada ya kutoka Dodoma, sasa tuko Mtwara. Bodi ya Korosho Tanzania CBT imesema kwamba kiasi cha tani 3660 za pembejeo aina ya salfa ndizo ambazo zimepokelewa kati ya tani 25,000 zinazohitajika msimu huu wa 2022-2023. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inasoma kwako na Irene Pius.
Bodi ya korosho imekutana na baadhi ya wadau wa zao hilo wakiwemo viongozi wa vyama vikuu vya ushirika na maafisa kilimo kutoka mikoa mitano inayolima zao hilo ambayo ni Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga. Akizungumza kwa niaba ya kaimu mkurugenzi wa bodi ya korosho, muhasibu wa bodi hiyo Juma Joseph akaeleza kiasi cha pembejeo ya salfa iliyowasili hadi sasa.
Mahitaji ya moja kwa moja ya salfa yalikuwa ni tani 25,000, lakini kulingana na taarifa ambazo tumezipata ambazo ni updated, ambazo ziko latest, kwamba kuna salfa nyingine achana na hiyo 3,660 ambayo tayari tumepokea taarifa yake muda si mrefu. Kuna pembejeo nyingine ambayo itaingia baada ya wiki mbili.
Na hili zoezi sio la overnight, yaani huwezi kufanya sasa hivi kwamba leo usajili kesho tayari. Hapana, hata kama ndio tuna watu wengi wako huko site wanasimamia wakulima, lakini ni jambo ambalo linahitaji muda, lakini pia rasilimali fedha ni muhimu sana ili kuweza kuwa na takwimu ya uhakika ya wakulima na idadi ya mikorosho.
Baadhi ya viongozi wa vyama vikuu vya ushirika wakaeleza walivyojiandaa na mgawanyo wa pembejeo hizo ambazo zitasambazwa bure kwa wakulima.
Pembejeo zote zimekusanywa, ziko katika ghala la pamoja na tunategemea kuanzia mwezi wa 5 baada ya uzinduzi kufanyika zitaanza kuwafikia wakulima. Bado pembejeo hazijafika na zinakusanywa, na tayari kama ulivyosikia hapo ndani tayari kwa wingi dawa za maji zimeshafika kwenye ghala la pamoja.
Kiuhalisia kutosheleza inategemea, kwa sababu leo ukiangalia kwa mfano Tandahimba na Newala, yani mapoli ni mikorosho, kwa hiyo ni lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo niombe wakulima wale watakaporudishiwa ile fedha, inawezekana wengine wakafanya kwa ajili ya palizi, lakini kwa wewe ukiona kwamba hutafikia yale malengo, basi hii pesa ikanunue pembejeo kwa ajili ya nyongeza.
Tunduru hali sio mbaya, kwa sababu kwanza Tunduru msimu huu imenyesha mvua kubwa za kutosha, na wakulima wetu wamepoa, kwa sababu kwanza msimu uliopita tumeongoza kuvuka malengo ya uzalishaji kitaifa. Kwa hiyo wamehamasika sana wakulima kuendelea kuzidi kufufua mpaka yale mashamba ambayo yalikuwa ni mashamba pori mengi yamefufuliwa safari hii.
Kikao hicho kimejadili rasimu ya mwongozo wa usambazaji wa pembejeo na mabomba ya ruzuku, ambapo msimu huu serikali imeahidi kusambaza bure pembejeo kwa wakulima.
Hajawahi kukuangusha, jina lake anaitwa Mwewe na siku zote huwa anaruka na kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo kwa mara 2, 3, 5 alafu inakuwa vizuri. Huu ni wakati wake sasa. Karibu.
Leo mwewe akiwa juu kabisa mawinguni akikatiza kwenye anga la mkoa wa Njombe, anashuhudia tukio hili, tukio ambalo halifurahishi hata kidogo. Ndiyo, Siyo tukio la kufurahisha, hasa unapomuona binadamu anakutana na maswahibu kama haya, tena kutoka kwa binadamu mwenzake. Lakini watafanya nini hawa watu? Kwani wamechoshwa na kile kinachoitwa kurudishwa nyuma kwa maendeleo, hasa kutokana na tabia za wizi. Na wahenga wanasema siku za mwizi ni 40, na leo kimemkuta cha kumkuta kijana huyu. Masikini we, hakika yamemkuta na kichapo cha haja kutoka kwa walimwengu amekipokea. Wahenga wanasema usipofunzwa na wazazi basi utafunzwa na walimwengu. Sasa kijana wewe, nini kimekusibu hadi ukafanya uhalifu? Tena ukizingatia mwezi wenyewe huu watu wapo kwenye funga zao. Do, pole sana kijana, hakika yamekukuta. Licha ya mwewe kutomuonea sana huruma kijana huyu, sababu anajua madhara ya wizi, ila anawaomba ndugu wananchi, chonde chonde jamani, wakati mwingine msiwe mnafanya hivi. Ndiyo, msifanye hivi waungwana. Mwewe akatai kwamba kuibiwa kuna uma, lakini vipeni nafasi vyombo vya ulinzi na usalama vishughulike na watu hawa, sababu sheria za nchi zipo jamani. Kujichukulia sheria mkononi namna hii ni sehemu ya uvunjaji wa sheria za nchi. Waungwana, jaribuni kuzuia hasira zenu. Mwewe amemaliza namna hiyo kutoka mjini Njombe aliposhuhudia kijana anayedaiwa kuwa mwizi akipokea kichapo kweli kweli. Anaruka zake mwewe, anarudi kiotani. Huyo.
Hilo ndilo jicho la mwewe. Punde utapelekwa viwanjani na sports lady anaitwa Priska Kishamba. Lakini kabla ya hapo basi ngoja nikwambie jambo moja leo hii tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Mwanaume heshima yake ndani ya nyumba huimarika anapotimiza wajibu wake.